Katunda tunakuwa naye sana.
Katunda. Katunda huyo. Huyu Kalapina, huyo Katunda, yule dada Gloria. Huyu ni tunafanya naye, yuko kwenye shirika ya
Ah,
Halo, eh,
Uvaribe.
ah, Yobaribe.
Yeah.
niambie.
Yeah.
Eh,
Au ndio walitutoa si mtaani.
ehe.
Eh, yaani watu wanaongea.
Katika asasi nne zile za mwanzo zilizoanza kufanya programu hii ya
Eh,
Ehe, halo.
methadone, one of them, yeah, Uvaribe.
eh.
Mbona
Wakati huo alikuwa yuko Gloria eti? Sio?
Sikuwepo kipindi hicho, sikuwepo.
Yeah.
Hebu fresh. Kama nilivyokuambia mpendwa mtazamaji wa Harakati, nipo ndani ya ofisi za TANCODE na nimeshatoka kuzungumza na mwenyekiti wa mtandao huu wa watu ambao wanatumia dawa za kulevya na sasa hivi nipo na mratibu. Mambo vipi dada?
Poa, habari.
Ana safi. Harakati ningependa kutambua unaitwa nani?
Naitwa Happy Hassan.
Labda utuambie kazi zako kwa ujumla katika asasi yenu hii ni zipi?
Mimi binafsi katika shirika letu hili nafanya kuketi, yani kumobilize wenzangu, timu yangu ya utendaji, kwa sababu ninasimamia suala zima la utendaji, na nakaa na wenzangu na tunachukua ideas from within the team, kwenye hii team na vile vile tunaenda kusikia, tunafanya kitu kinaitwa need assessment, yani kusikiza mahitaji kutoka kwenye jamii tunayoihudumia ambayo ni watumiaji wa dawa za kulevya kwa ujumla. Yeah. Baada ya hapo tunakaa chini sasa na kuangalia, je, hapa kwenye mtandao tuna nini, tuna kitu gani ndani, yani kwenye upande wa resource, mali tulizo nazo au tunahitaji nini, na vile vile tunaangalia matangazo ya maandiko ya kupata misaada kama fedha, vifaa au nini. Ndio hapo tunakaa sasa, baada ya kufanya zile kuangalia mahitaji ya jamii na ya shirika na kuandika mchanganuo ambao tuna kitaalamu wanaita proposal, alafu tunatuma kule kwenye hizo mashirika ambazo wametangaza, na ndio tunapata msaada na tunafanya kazi. Kwa ujumla, shughuli kuu ambayo TANCODE inafanya katika shirika hili la TANCODE ni kusimamia au kutetea haki ya mlengwa au mraibu au mtumiaji wa dawa za kulevya kwenye session mbili kuu, ikiwa kupata huduma bora za afya, afya kwa ujumla, na sheria ya haki ya mahakama, kwa polisi na kisheria kwa ujumla wake. Yes. Na nikiongea hapo kwa kuchanganua vyema ni kwamba unaposema huduma za kiafya, unajua sisi watumiaji wa dawa za kulevya ni watu ambao si kwa kupenda, lakini ndio inavyokuwa, right? Tunaweza watu wanasema tuna mental health problem, yani vigonjwa vinavyohusiana na mambo ya akili kwa ujumla, na labda katika njia moja nyingine ni kweli au hivyo, yani right. Kwa hivyo tuna mahitaji mengi, tunahitaji kutibiwa na tunahitaji msaada physically, mentally, psychosocially na kwa kila kitu. Hivyo basi tunapokuja hapo tunahitaji tunakuta kwamba shida za ugonjwa ziko nyingi kwenye upande wetu, especially tuna shida ya HIV, tuberculosis. Tena kwenye TB ni zile TB ambazo ni za kudumu, yani zile ndefu. Yani unajua TB iko kwa namna tatu. Kuna hii ya kawaida normal TB, kuna MDR na kuna XDR ambayo hii haina tiba, right? Yani unaweza ndio hivyo. MDR ni unaona wanachanganya changanya tu zile dawa na kumpea mtu, akiona imefaa fine, itamsaidia, lakini XDR kwa kweli mpaka sasa haina tiba. Kwa hiyo na ukiangalia jamii yetu na ni kwa nini? Kwa sababu si kwenye tunasema brotherhood or sisterhood, ile undugunization. Undugunization ni nini? Kwamba wewe si mshikaji wangu, kwa hiyo yani tuna share kila kitu kuanzia Chakula, sigara, hata kama mfano wavuta cocktail. Cocktail lazima uweke denda, na ukiweka denda lazima utafanya utazungusha. Angalia hapo, kama una TB si tayari umeshaweka pale, na kama una hepatitis na hapo umekuanguka, una blood au kuna maji yanayotoka ndani ya mwili, tayari inaenda pale, na unaweka hapa. Ukiweka hapa means tayari nitakupa kama mimi ninacho kigonjwa kinachoweza kuambukiza kwa staili hiyo, si ndivyo eh? Kwa hiyo ndio maana tunakuta sisi tunakuwa affected sana na magonjwa yanayohusiana na vidamu, hewa. Alafu sisi ni watu ambao kutokana na ambush au police harassment tunajikuta tumo magetoni, right? Yani chumba ndogo tu kama hii unaweza ukakuta mtiti wa watu, Yes, and more, right?
Watu 30.
Hewa ni watu ni hewa, na kwa hiyo pale kama ni mmoja tu ana TB, unafikiri nini? Kila aliyoko pale Exactly.
Tupate.
Kwa hivyo basi, kwa kutumia nafasi hii pia, kazi yangu ni utetezi, si ndivyo? Kwa hiyo si kueleza tu nini tunafanya, lakini hapa hapa pia napenda kutumia nafasi hii kusema tafadhalini, right? Tunajua askari naye kazi yake ni kushika, lakini tuhurumie, sisi ni watu tayari, unajua tuna shida ya afya kwa ujumla wake, hivyo rather than kutupress, give us a space, na lakini labda tuwekeane limitations tu, bana, wewe usivuke boundary hii, si ndivyo? Ama usifanye hivi, usimdhuru mtu, usimkabe, usimnyonge, usimwibie mtu, si ndivyo eh? Namna hiyo. Lakini pia watu wengi wamekuwa wanachukulia mtumiaji ni criminal, but we are not. Sisi si criminal, hapana, hapana kabisa. Mtumiaji ni mtu mzuri, mpendwa na anapenda watu, you know? Yani ukiwa rafiki kwake definitely atakuwa rafiki kwako, unaona? Kwa hiyo kuwa rafiki kwetu na tuwe rafiki kwenu. Tuangalie wale especially walioko kule kabisa kwenye ground. At least sisi tuko hapa sasa hii tuna nafuu, lakini kuna wenzetu bado sana, na hii ndio kazi yetu sisi kama mtandao wa watumiaji wa dawa za kulevya Tanzania, ni kuwatetea, tujitetee sisi na wale wenzetu, yeah. Pia swala zima la sera ziwe wezeshi, rafiki na zisiwe kandamizi. Na pia nafikiri kutokana na sasa hivi na tuna kwanza tunashukuru, napenda pia kutumia nafasi hii kushukuru serikali iliyo madarakani kwa muda huu pia na zile zilizopita. Tuliona kipindi ya Kikwete alikuwa very supportive kwetu, na tulimwona kwa kweli alikuwa ni champion wa watu wanaotumia dawa za kulevya. Si mara moja wala mbili, aliweza hata kutufikia na kuongea na sisi, na hivyo sasa tunamwomba pia rais wetu wa sasa Magufuli, ambao sisi drug user tunamuita brother, unaona? Kwa hiyo brother, tafadhali tufikie, tuongee, kwa sababu na sisi ni jamii yako, umeona? Ikiwezekana hata na sisi utupe japo seat kwenye mabunge yetu, ili tuweze sasa kuwa kwenye level ya kuweza nini kunyanyulia sauti sisi wenye wetu, kwa sababu tunaamini kwamba without there's nothing for us without us, hakuna kinachotuhusu bila sisi kuwepo. Kwa hiyo kutushirikisha ni vema, hata unapotaka kuniganga basi nifikie, uangalie ganga yako hiyo itanigangaje, waone. Kwa sababu mfano, kwa nini nasema hivi? Mfano mdogo, wanipa dawa ya ARV lakini mi lishe sina, waone Sili.
Sasa.
We imagine mtu ako na lishe tu vema nini, dawa ya mtingisha ile, ankwambia ah, babu, nikishameza nasikia kizunguzungu, nasikia hata wazungu wote wako kichwani, unaona eh? Sasa hebu niambie, kwa mtu ambaye ameshikia biscuit mbili, vipande viwili ama kipaketi tu, akiweza wapi ARV ambayo inakonta ina contain strong hizo whatever it is, si ndio? Eh? Kwa hiyo tunahitaji hivyo yani kuhakikisha.
Tunaelekea kufunga mwaka 2018 hivi. Tumeona nje katika mabango masuala ya kina mama. Vipi mipango yenu mwakani mwaka 2019 katika kuwatetea sasa walengwa ama waathirika wa jinsia ya kike? Tunaona mmejitahidi sana kwenye jinsia ya kiume.
Naam.
Mipango yenu kwa jinsia hii ya kike kwa mwakani mmejipanga panga vipi?
Okay. Ni swali zuri sana, na hiyo kwa kiasi kikubwa sana mimi binafsi imekuwa inanitafuna kwenye kichwa, na oftentimes nimekaa na wenzangu na kulijadili hili kusema, bwana, nyi mpo wengi hapa, unaona, na sasa wingi wenu unasababisha hata kukandamiza space ya mdada, kwa sababu ikitokea opportunity, of course nyi kwa vile mpo wengi, this time ataenda huyu, this time ataenda yule, si ndio? Lakini where is the woman space, si ndio? Kwa hiyo tayari tumemwacha mdada pale, lakini tumejadili na vile vile kwa kuliona hilo, mimi kabla sijakuja hapa Tanport, let's say 3 or 3.5 years nyuma, nilikuwa nina group of women ilikuwa ikiitwa Wochadu wakati huo, na tukielimishana hivyo hivyo. Wenzangu wamefariki, such as Aisha Madinda, maskini Mungu amrehemu, Ana, wote Mungu awarehemu. Tulikuwa na lengo, yes.
Pole sana.
Tulikuwa na lengo la kusema tuweze kupigania haki zetu kama wadada watumiaji, right? Kwa hiyo hapo sasa, mimi baada ya zangu kuenda mbele ya haki, sikuchoka na wala sikukata tamaa, nilisongesha na kuna pindi nikaweza kupata grant kidogo, na pia kupitia regional grant ilikuwepo, na sasa imeshafikia mwisho. Nimeweza kusongesha na tumeshaweza kuwa na katiba na sasa tunafanyia kazi guidelines zingine na tumesajili of which sasa hivi inaitwa Salvage Women and Children from Drug Abuse. Hiyo ndio organization itakuwa inasaidia wadada na watoto au vijana, kwa sababu tumeona kwa mfano mdogo leo hii mi mtoto wangu anakuwa stigmatized kwa sababu tu anaambiwa "Ah, you have a mama user." Unaona eh? Kwa hiyo unakuta yule mtoto naye anakuwa anaathirika kisaikolojia katika njia moja ama ingine, na hiyo inapelekea wale watoto wengine kupenda kujaribu kile anachoambiwa kilimkuta mzazi wake, ama anapenda naye kuwa kwenye movement, right? Kwa hivyo na sasa nategemea kuomba msaada zaidi kwa kupitia msaada tunaye consultant wetu anaitwa Muko, na tumeshalijadili hilo na yeye ameahidi kwa moyo safi na bila chochote kile kuchukua pale kwa ajili ya tuseme, unajua mtu yoyote unapofanyisha kazi kuna malipo, lakini huyu kaka kwa kweli nafikiri mtamwona Mzee yuko karibu sana na sisi na amependa sana kusema atasaidia kwenye suala zima la kusaidia kuandika mchanganuo kwa ajili ya Salvage na tuweze kupata msaada, especially wadada wengi wameonyesha concern, especially wale wanaolala nje, wamesema wangefurahi sana kuwa na shelter na kwa watajihifadhi pale kwa kulala kustirika.
Kwa hiyo mkakati wenu kuhakikisha mwakani kina dada mnawasaidia na kuwezesha na kuwatetea kwa namna moja au nyingine.
Ehe, na pia tunao kupitia mradi wetu mwingine wa EVEP au Compass ambao tutawezesha, tumeweka estimate ya wanawake 15 kuwaelimisha kwenye masuala ya PEPFAR na Global Fund pamoja na hata mambo ya advocacy kwa ujumla pamoja na vijana. Hiyo ni specially kabisa kwa ajili yao. Kwa hiyo katika hiyo program kuna kipengele chao specifically kabisa ambacho na hao watu wa Compass wameonyesha kabisa nia dhamiri ya kusaidia kwenye kunyanyua sauti yao.
Shukran sana Zainab.
Asante sana, nashukuru. Asante Kalapina.
Shukran sana.
Asante.
Nafikiri tuko vizuri.